Wazee wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So tunatoa shukrani kwa niaba ya PROMODE Mfungo Cup awamu hii ya sita. Tumefika tamati ya 16 bora na tunaelekea katika michuano ama mitanange ya wenyewe wanasema boys are separated from men. Sasa ile nane bora kwa ajili ya raundi ya robo fainali, na leo ni siku ya kupeana zawadi. Tuko na timu nane bora ambazo tuko na zawadi za jazi. Tunasema PROMODE ligi yetu iko na utofauti zaidi, si tunapeana zawadi kuanzia kota. Hatujawahi iona, na leo pia tuna showcase makombe yetu yote ambayo yatakayotumika kwa ajili ya washindi baada ya fainali ya leo ambapo wazee wa Fetue wameibuka washindi kwa mabao mawili wakitufunga wenyeji wa makombe haya ya PROMODE. Kwa haraka haraka tuko na kikombe cha best goalkeeper. Sawa, best goalkeeper. Tuko na kikombe cha top scorer so far. Namuona ndugu yangu Biro na Anwar, wao ndio wanakipigania. Tuko na kikombe cha best player cha utofauti zaidi.
Hata World Cup ya watu wa vikombe hivyo.
Tuko na kikombe cha best discipline team.
Kabisa.
Ikiwa wewe ulishiriki katika zile timu. Na kwanza kabla ya hili, wacha turudi huku tu.
Wametameta namna hii jamaa.
Tuko na kombe la mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu. Hiki sicho. Kombe la mshindi wa pili. Na ukiangalia makombe yetu ya utofauti zaidi.
Kikweli
Makombe wewe mwenyewe ukipewa wasikia raha.
Kabisa.
Na ningeomba mzee wangu Bakzali. Hapa bana. Mzee Bakzali, Royal Classic na Red Elegant. Hawa ni mmoja katika wadhamini wetu, watuinulie rasmi sasa kuonyesha kombe letu.
Kabisa.
Ibrahim, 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 Ibrahim. Ibrahim Songa.
Na Ibra.
Wacha mpatie Pereira sasa kombe lake.
Sawa, baada sili. Ulishike tu. Litie baraka. Oya! Oya!
Ah, si ndio hili bwana? Jamaa mwalimu. Mwalimu mchoro jamaa.
Naam, na baada ya fainali ya leo ya over 40 ambapo wazee wa Fetue wameibuka washindi, ningemwomba ndugu yangu Bigi pamoja na wadhamini wetu wamkabidhi oya oya. Oya oya.
PROMODE oya. PROMODE oya. Basi sikieni na nyinyi. PROMODE oya. PROMODE oya. Fetue oya. Oya.
Oya.
Yes. Oya, mnaudhu bwana. Oya, tuingia kwa kumaliza koda pale. Oya, oya. Jamaa watoshi jamaa. Ngoma watoto haikeshi. Wazee ndio wako sawa jamaa.
Tuendelee basi sasa hivi. Mwambie tagawanya jazi sasa.
Angalia, nipe vikaratasi, vikaratasi.
Karatasi anako majibu.
Aya, sawa. Kwa sababu ya time. Pereira, Pereira, sababu ya time.
Jipangeni, jipangeni. Oya, jamaa jipangeni.
Mwambie time, time, time Pereira, salama.
Ah, asema hii si first 11, ni second 11. Asema first 11 na kuichezesha. Asema first 11 na kuichezesha Pereira. Oya oya. Aya, tayari eh? Aya.
Sawa, asante sana Pereira. Asante Pereira. Naomba
Kuna medal.
kombe tu lenu. Haya, asante Pereira. Pereira, Pereira, asante Pereira.
Katika jazi ukitoa Abu Shuraim
Pereira anaenda kule kwenye goli. Sawa, tumefika katika kiwango cha kupeana jazi. Tumefika katika kiwango cha kupeana jazi kwa zile timu 8 ambazo kila wakilishi watakuja kuchukua namba. Jazi zetu zote ni mzuri, zote zimetengenezwa kwa viwango vya hali ya juu, lakini ni mwenye bahati mzuri ndo ataangukia jazi mzuri zaidi. Ni zimetoka kwa wadhamini wetu wote ambao asanteni kwa kushirikisha na kutupa zawadi hizi. Pengine ndugu yangu kila ungekuja kwa hapa mbele. Aya, sawa. Namuona wa mbele wa haraka Fayazi, Fayazi bingwa mtetezi. Fayazi, njoo chukua kikaratasi chako.
Wala nani atakayepeana kule?
Kila mtu ukota kikaratasi. Sawa, so tunaanza mwenzangu, pengine watoka timu gani?
Fayaz Bakers.
Aya, sawa.
Change mtachange wenyewe.
Aya, wa kwanza anakuja kuchukua kikaratasi ni bingwa mtetezi Fayazi. Fayazi anatufungulia bismillah, wenyewe anakuambia maombi yote. Jazi namba 2 imeendana sawa sawa na kala ya mikate. Haya, jazi namba 2 impungua krimu tu tunaambiwa.
Patia promote. Ngoja ngoja fungue moja.
Singeoneshwa hivyo
Ashika jezi yako.
Wewe toto toka hapo. Toka.
Majid shika hiyo. Sawa, tuendelee namba 2.
Aya, naomba namba 2. Aya, tayari. Timu gani bro? Njoo hapa.
Fayaz. Ganjoni huyo.
Haya, Ganjoni na Bayani.
Ngoja ngoja Ganjoni, ngoja anze Ganjoni. Kisha wewe.
Sawa, Bayani namuona ndugu yangu Biro ametufungulia jazi namba 7. Ningemuomba ndugu yangu Abu Shuraim jazi namba 7, asante sana. Hiyo hapa tufungulie ndani tuonyeshe.
Iko mifuko miwili, iko ya purple ya pili I think.
Moja tu.
Jazi kutoka Royal.
Haya, jazi kutoka Royal Classic. Haya, Royal Classic huyu hapo.
Njoo mbele, njoo mbele kuone kidogo.
Yuko hapa tayari?
Huyu ndio sponsor wetu wa Royal Classic eh?
Makofi kwake. Asante, shukrani. Shukrani. Mfuko kwa miwili bora.
Mfuko wako pili Ubosoni.
Mfuko wa pili. Haya, Bayani. Bayani anakuwa timu ya tatu kuchukua kikaratasi.
Oh, jamaa, just a quick one eh? Yule ambaye atapewa jazi inshallah ndo mtachezea quarter final. Hiyo jazi ambayo mtapewa mtachezea quarter final. Na inshallah mtuombee Mungu. Tukipata zaidi tutawapa tena pia semi inshallah.
Wenyewe anasema tunapeana kwetu ni ushindi tu. Quarter final unavaa jazi Bayani namba 5, quarter final unavaa jazi tofauti, semi unavaa jazi tofauti na finali pia jazi tofauti. Asante sana Bayani, jazi namba 5.
Namba 5 atoe moja hapo display tuone.
Tupe jazi namba 1 hapa Bayani hao hapa.
Ashike ya display vizuri na hiyo goalkeeper.
Na hii hapa ya goalkeeper.
Na hii si pia Muhammad.
Zote zao.
Kuna mfuko mwingine.
Geuza hivi, geuza hivi mbele. Hii imetoka kwa ndugu zetu wa Golden Gate Cargo eh. Mashaallah. Wako hapa mimi ndo na represent inshallah. Shukran.
Aya, asante sana. Ngoja hiyo. Golden Cargo kwa kutupa uzi mzuri sana.
Mfuko wa pili Muhammad.
Sawa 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 sawa.
Naam. Mfuko empty iko wapi?
Sawa, watatu anayekuja Timbwani all the way from ferry kule, wenye feri zao. Tuchukulie nambari hapo. Tuchukulie nambari tujue kocha wangu wa Timbwani, timu ambayo imebeba ushindi kila time. Haya, Timbwani amechukua jazi namba 8.
Hiyo huko. Mifuko miwili pia hayo.
Haya, tutolee timu jazi moja.
Uweke chini tu moja.
Amevaa top notch. Tajiri kama tajiri.
Katika masponsa wetu waliotupromota kwa PROMODE Mfungo Cup, number 1 kabisa ni Top Notch kutoka Malindi. So inshallah ndugu zangu, ili kutupa sisi nguvu Na nyinyi ni muhimu ambao sponsors wetu mjaribu pia kutupromote sisi ili tupate nguvu inshallah na kuleta wengine hapa waweze kupromote ligi yetu inshallah.
Asante sana Bigi. Hawa ni Top Notch. Hawa ni wauzaji wa bidhaa zote zinazotumika pale nyumbani, mafriji.
Makofi basi na nyinyi vijana.
Haya, naona watu wa Timbwani mtaendelea kuuza zaidi samaki sasa, sababu Top Notch ito hapa. Haya, Madobini, Madobini, timu ambayo kocha mara amekuwa mchezaji. Haya, mara kosa goli, amevaa jezi number 4.
Mara ngosa goli.
Jezi number 4. Haya, Red Elegant ziko mbili eh?
Ziko mbili.
Anavaa jazi ama anavaa uzi wa Man City, ndugu yangu Anwar.
Njoo shike. Hii ni jazi ya kutoka kwa ndugu yangu Red Elegance, ni one of the sponsors pia yeye.
Makofi hapo sote. Makofi vijana wewe, makofi wewe.
Mfuko wa pili uko sio?
Mfuko wa pili waambiwa.
Pili.
Lakini namba tofauti, namba 3.
Hizi hapa zina ama
Mama je, mfuko mmoja tuko nyingine namba 3.
Huu ni mfuko mmoja. Zimeingia zote itakuwa hapa.
Haya, baada ya Madobini Wamanga kutoka Vanga, Waarabu weusi kutoka Omani. Waarabu weusi
Najib, wapata?
amevaa jazi namba 6.
Hizi hapa. Sita. Lete hizo. Pole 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 baba.
Musa. Njoo.
Alafu ndio hapo sasa Wamanga wamevaa jazi kama za rangi ya wachezaji wao tu.
Hii ni jazi ya pili pia kutoka Golden Gate Cargo.
Asante sana
Wenye kampuni ya cargo wanatupromote pia katika.
Sheikh wangu, naomba mpe
Alo, makofi hapo nisikie kidogo wewe. Makofi.
Kwa mfuko. Musa, njoo mbele.
mwete Sheikh Musa peane.
Njoo Musa.
Ngoja Sheikh Musa hapa.
Na huyu ndugu yetu wa Tawakal Kofia Shop, wale wanaotaka kofia nzuri za mkono, inshallah mumtembelee ndugu yangu mumpromote. Yeye ni one of the sponsor wa hii tournament. Ili kuinuana pia lazima tupromotiane.
Sasa
Sisi turudishe kwa community, na nyinyi kama mnataka kununua vitu muangalie watu wetu ambao wamekuja kusponsor hii tournament, muwape kipaumbele inshallah.
Asante sana.
Ndugu yangu Muhammad tuko naye pamoja na hii kazi tutafanya pamoja. Biashara moja lakini tushirikiana kama ambao kwamba ni tuko pamoja.
na Allah atawabariki inshallah.
Hatuna chuki kabisa. Biashara ya kofia anauza na mimi nauza.
Sadaqta kila
Ukipata kwake umepata kwangu.
Asante.
Tuko pamoja inshallah.
Asante sana.
Jazakallah.
Asante sana. Tawakal Kofia Shop kwa ajili ya kofia za Vito. Wako pale maeneo ya Bondeni. Vaa vizuri, pendeza na kofia za kutoka Amu, kutoka Tawakal Kofia Shop.
yaja Idi yaja.
Asante.
Mfuko wa pili Muhammad eh.
Haya, Mbaraki. Hawa wanashinda kila game bao 4-4.
Mapolisi ni
Pengine huenda ikawa.
wape namba 1.
Alete mfuko wa mwisho huo.
Haya. Haya, Mbaraki anavaa jazi
Namba 1 ya kikweli hiyo.
ya kala green hapo. Ali Yusra. Ali Yusra.
Al Yusra ni hoteli ambayo iko karibu na iko Kizingo hapa, na wao ni one of the best sponsor, wametupromoti, wamewapatia ndugu zetu maji kuanzia gemu ya kwanza mpaka gemu ya mwisho inshallah. So wale wanaotafuta hoteli nzuri tafadhali mwatembelee Al Yusra ili sisi tuinuane inshallah, na wengine waje wasaidie hapa ground, ili nyinyi ndugu zangu nyote mfaidike, na wanaocheza mpira na wengine, kila mtu apate riski yake.
Asante sana.
Na Allah atawaruzuku inshallah.
Ukimwona presenter Athmani ameanza kutoa kitumbo, jua ni chakula cha Ali Yusra tu hicho.
Imeisha eh?
Bado Action Boys, Action Boys.
Action Boys. Pele kwa
Coach Pele.
Kunaye moja
atapewa mwenyewe Pele tu ndo khalas.
Lakini sasa ipigwe picha.
Nini?
Acha ifungue tu ione.
Asiakuja mwenyewe. Basi mpigie tumuonyeshe tu. Hiyo ndo ya baya sasa.
Sawa. Ndugu yangu Ibra anakuja kuchukua kwa niaba ya Coach Pele.
Oh.
Uzi wa kimataifa huo. Uzi wa viwango.
Wazi wazi.
Hii ni jazi ambayo imetoka kwa ndugu yangu pia Anwar ambaye ni Red Elegance, ametoa jazi mbili. Hii ni ya kwanza, hii ni ya pili.
Mashaallah, mashaallah. Allah ibarik fi. Alhamdulillah.
Sasa ambie tutastop mpaka quarter finals itaresume.
Athmani njoo atakuwa kumaliza.
Njoo malizia Anwar, Athman.
Kuna jamaa alikuwa anataka kufanya content na haya makombe ama content.
Hakuna neno, atakaye aje tu.
Sawa, wale ma content creators ambao wanang'ang'ania.
Kwa hiyo nani?
Hayuko mwenye. Jamaa, kitu muhimu tunaomba ikiadhiniwa tunastopisha kila kitu na sisi sote inshallah tuenda msikitini. Tusifanye mambo ya mpira tukaingia kwenye haramu ya kukosa swala. So swala ndio kitu muhimu ambayo imetuweka sisi sote hapa. Haya mengine yote ni baada ya swala na kumtanguliza Mungu mbele.
Asante. Asante. Shukran sana wadhamini wetu.
Mimi ni pongezi tu, ni pongezi tu.
Pongeza ndo pongeza.
Ni furaha kumwona Sheikh Muhammad PROMODE na wote wale ambao kina Anwar mpaka kina President Athman wote. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu ili tuweze kuwafurahisha vijana na kuweka mbali na mambo maovu inshallah. Labda nikiweka.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kutaka kweli haya ni mambo mazuri na tuwaomba wajitokeze masponsa wengine wasaidie, na bado mambo yaendelea, yatakuja makubwa zaidi inshallah before Ramadhan. Tuko na nyota inshallah. Shukran wa jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mimi Ibrahim ndo ambaye nimesimamia hili tournament. Alhamdulillah, tumefanya tournament mzuri na tunawaomba ndugu zetu mkija kwa wingi inshallah mwakani muje muingie kwenye hizi tournament. Sisi tunataka sana kutoa vijana kutoka vibarazani kuingilia mihadharati waje huku wacheze mpira. Hivi so far kuna maplayer karibu watano washachukuliwa nchi ya Somalia, wanacheza Premier League ya Somalia. Hii ni sisi kama sisi PROMODE Mfungo Cup tunajiproud ourselves kama nini, hii tournament imefanya watu wanapata kazi. So tuwaomba njooni vijana, tieni mazoezi mwakani inshallah Mungu akitujalia hai na uzima, muje hapa uwanjani mutengeneze timu zenu, muje uwanjani mupambane na jamaa. Shukran, jazakallahu khair.
Na Majidi pia bwana, tupe moja matatu.
Sio mimi nitasema, ataka niseme nini mimi? Abu Shuraim niulize ataka nini?
Muulize maswala bwana.
Mimi ni pongezi tu, labda wewe
Bado useme ligi
Haya.
zungumza kile ambapo kwamba message yako tu.
endelea pia kwamba leo si mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwa majina naitwa Muhammad Abdallah, mimi ndio mwenyeji wa PROMODE. Alhamdulillah, tangu tuanze mambo yameenda vizuri. Mwanzo narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Second narudisha shukrani kwa sponsors, wale watu ambao wamejitolea kusaidia mujtama community ili sote tusonge mbele kama jamii. Namba tatu, narudisha shukrani kwa wale ambao wanakuja kututazama kila siku, wanakuja wanaangalia ndugu zao wakiperform hapa. Na sisi malengo yetu makubwa ni kuwa mujtama wetu usonge mbele, na dhamira ya kuweka hii tournament hapa, dhamira hasa ni kufanya da'wa, tuwalete ndugu zetu karibu, tukumbushane mambo ya dini. Ndio tunafanya sports, lakini sports peke yake sio malengo. Malengo hasa ni malengo ya dini, kuwaleta ndugu zetu karibu, kuwafahamisha mambo muhimu ya kukaa na majirani vizuri, kukaa na ndugu vizuri. Hayo ndio malengo hasa, na inshallah leo tumefunga round 16. Mungu akipenda, after one week tutaendelea na quarter finals inshallah, na from there tutamaliza inshallah. Alhamdulillah. Channel ya Abu Shuraim inshallah msupport ambao hawajamfollow amfollow, yeye ndio yuko mbele katika kupromota sisi, kupromota mujtama, kusongeza mujtama mbele. Barakallahu fikum, shukran.
Wawili. Sawa.
Mimi mwanzo niweze kurudisha shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu. Cha pili nirudishe shukrani za dhati kwa mashabiki ambao kila siku wanatenga muda wao kuja kupata burudani na kusupport talanta. PROMODE Mfungo Cup, the best tournament. Mashabiki alhamdulillah tunajaza uwanja. Tatu kwa sponsors ambao wanazidi kuchip in pesa yao, wanazidi kuonesha support. Sisi kitu tunawaambia ni kwamba tuna appreciate support yao na transparency yetu is the key. Pesa ambao wanaitoa wanaiona hapa. Alafu kikubwa kabisa ni kwamba tournament yetu ni game changer. Tayari tuko round of 16, wachezaji zaidi ya 6 washapata teams, wengine wanapata kazi. So support yenu wasikilizaji, Abu Shuraim, support yako sana.
Wewe uko na audience kubwa, sisi tunategemea kuanzia kota vijana wako watakuwa wanatutembelea hapa, wanafanya content moja mbili za sports, na PROMODE Mfungo Cup ni yetu sote.
Asante sana. Na baada ya kumaliza hatua ya 16 bora, tunaelekea katika miondoano ya robo fainali ambako yanaanza katika tarehe 26. Shukrani za dhati kwa kila aliyechangia, kila aliyehakikisha PROMODE Mfungo Cup inafanikiwa zaidi. Asante sana kwa kuwa wewe unakuwa nasi kila mida ya saa 10 hadi saa 12 kuhakikisha unakuja kuangalia burudani, mpira, burudani, mpira, biriani zaidi, vipaji vikiibuliwa. Asante sana PROMODE kwa kuhakikisha hata sisi wanahabari tunapewa fursa kuonyesha vipaji vyetu, tukikutangazia kabumbu live loud bila chenga zaidi kutoka katika uga huu wa Makadara. Niite Mohamed Atibu Abdallah, langu jina ukiona nrefu sana penda kuniita presenter 001. Tukutane katika hatua ya robo finali, kwani daima wanasema PROMODE Mfungo Cup hii ni kubwa kuliko yote. Daima PROMODE ni yetu sote.
Sasa na hii training ya utangazaji mtanipa miezi mingapi niweze kuwa kama nyinyi?
Naona pengine training sisi kuja kujifunza kutoka kwako. Kikubwa zaidi. Shukran sana Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri.
Barakallahu. Mwenyezi Mungu pia.
Channel yako unafanya kazi kubwa, unatuelimisha jamii. Vijana wingi tumetoka, vijana wingi ambao wanasomea uandishi wa habari wanajifunza kutoka kwako, kwa sababu si lazima uwe na kamera kubwa na malight na nini, lakini unaangazia zile news ama zile habari za yule mwananchi wa chini, na Mwenyezi Mungu azidi kukutilia nuru inshallah.
Lakini mimi nimefurahi zaidi kuwaona nyinyi chipukizi vijana mumejiingiza katika yani mitandao na kuweza kuijenga jamii na kuienua jamii. Kwa hivyo ni lazima tuwasupport nyinyi zaidi na tuwashukuru nyinyi zaidi.
Asante sana.
Maanake tumewaona.
Asante.
Alhamdulillah.
Shukran, jazakumullahu khair Abu Shuraim.
Shukran zangu kubwa kwa PROMODE na masponsa wote ambao walijishirikisha kwa jambo hili, na Mwenyezi Mungu atapatia kila la kheri. Na namshukuru hapa MC mwenyewe Atibu na ndugu yangu Abu Shuraim. Mungu awapatie kila la kheri, muzidi kujitolea kwa community na mujtama inshallah.
Inshallah.
Shukran.
Sasa ingia bana naye picha moja pale nyote. Picha moja nzuri kabisa. Ibra, sogea chini kidogo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.